Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Amekamatwa ndio. Rushwa inazidi kupamba moto. Wanazidi kuchunguzwa watu. Sijui nini kinaendelea nchini Urusi. Safari ya akamatwa mtu mwingine ni afisa wa ngazi ya juu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, akamatwa naye. Anaitwa Yuri Kuznetsov. Yuri Kuznetsov amekamatwa. Anashukiwa kuchukua hongo kwa kiwango kikubwa, kamati ya uchunguzi imesema. Ni Yuri Kuznetsov, mkuu wa kurugenzi kuu ya wafanyakazi wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi, Luteni Jenerali Yuri Kuznetsov amekamatwa, kamati ya uchunguzi imesema. Kesi ya jinai imeanzishwa dhidi ya Kuznetsov ambaye anashukiwa kuchukua hongo kwa kiwango kikubwa. Msemaji wa kamati ya uchunguzi ya Urusi, Svetlana Petrenko, alisema katika taarifa yake siku ya Jumanne. Kulingana na wachunguzi, Luteni General alipokea hongo kutoka kwa wawakilishi wa miundo ya kibiashara kwa kufanya vitendo fulani kwa niaba yao kutoka mwaka 2021 hadi 2023 alipokuwa akifanya kazi kama mkuu wa kurugenzi ya 8 ya wafanyakazi, mkuu wa kikosi cha wanajeshi wa Urusi, alisema. Wakati wa utafutaji wa mali za Kuznetsov, zaidi ya rubozi milioni 100, yaani karibu ya dola milioni 1.1 katika sarafu za Kirusi na za kigeni, sarafu za dhahabu, saa za kukusanya na vitu vingine vya anasa viligunduliwa na kukamatwa, Petrenko alisema. Hakimu alikubali ombi la wachunguzi la kutaka mshukiwa awekwe rumande, msemaji huyo aliongeza. Kuznetsov alikuwa mkuu wa kurugenzi kuu ya wafanyakazi mnamo Mei 2023 kulingana na tovuti ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Alikuwa msimamizi wa kurugenzi ya 8 ya wafanyakazi, mkuu wa kikosi cha wanajeshi wa Urusi ambayo inashughulikia siri za serikali kutoka 2010 mpaka 2023. Mwezi uliopita, naibu waziri wa ulinzi Timur Ivanov alikamatwa kwa tuhuma za kuchukua hongo kwa kiwango kikubwa. Kosa hilo lina adhabu ya hadi miaka 15 jela. Wakili wa Ivanov, Murad Musaev, aliambia vyombo vya habari kwamba mteja wake anashukiwa kupokea huduma kutoka kwa wakandarasi wa ujenzi wa kijeshi wanaokadiriwa kuwa zaidi ya rubles milioni 1.1, yaani karibia dola milioni 12.2. Musaev alisisitiza kuwa shutuma hizo hazina msingi wowote. Hii ni kwa mujibu wa vyanzo vyetu vya habari. Urusi inazidi kuwakamata wala rushwa. Wizara ya Ulinzi imeingiliwa.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.